A'udhu billahi samii'in alim minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwani, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitajia rehema na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwani, leo nakuachia faida kwa mtoto anaye twasema mwenye makuruni, tuseme yani anayefuatwa na mashetani, mashetani, madegedege ya kichawi, madegedege ya kishetani, kana weweseka weweseka tu usiku, unakuta mara kanalialia ovyo ovyo, yani vitu vya namna hiyo ambavyo ni matatizo. Huwezi kwenda hospitalini ukasema kwamba nataka mtibie mashetani anamsumbua mtoto wangu, au mauchauchawi anamsumbua, mazonge mazonge anayoyaonaona kanalialia ovyo ovyo. Hapana, fata utaratibu huu. Utaratibu huu ninaokupa, chukua karatasi nyeupe au sahani jeupe, andika maneno haya. Utaandika Suratu Ash-Shams, ile idha shamsu kuwirat, idha shamsu kuwirat, Suratu Takwir nadhani, nenda nayo iandike mpaka sehemu inakuja atalat, utilat. Katika neno utilat, ukishafika katika hilo neno utilat utastop, kisha utakuja maneno haya utasema atala Allahu anka alqarinu, unaandika hivyo bilqurani alazim wannabii alkarim. Kisha utakuja kuongezea aya inayopatikana katika Suratu Qamari aya 19, inasema hivi: inna arsalna alaihim rihan sarsaran fi yaumi nahsin mustamir. Kisha utaendelea utaandika katika aya nyingine inayopatikana katika Suratu Qamari aya 20, nasema hivi tanzi'u nnasa kaannahum a'jazu. Kisha utakuja kuandika maneno haya utasema ajaza Allahu hadha alqarin an hadha almaulud wa hafadhahu minhu walqiyam walqu'ud wa amnih min sharrihi fi lyaqdha warruqud wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa arrahmanur rahim. Utaandika hivyo, kisha utachukua ile karatasi au ile sahani utalifuta kwa maji. Sasa yale maji uliyofutia mpe awe anakunywa mtoto huyo, kisha kuwa unampakaza mwilini kama kumkogesha vile, kumfutia mwilini. Wallahi haichukui hata siku tatu, mtoto utamsikia yuko safi kabisa, shida zote zimekwisha kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Inshallah, mimi Shekh Khamis Suleimani na nyumba ya tiba na dua nipende kuambia tunawaombea watu dua kwa shida, mitihani, matatizo, maradhi ya aina mbalimbali. Nikukaribishe ndani ya nyumba ya tiba na dua, tuinue mikono kumlilia Allah tabaraka wa taala. Ama pia tunatoa tiba za sunna kwa mujibu wa kitabu na sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Inshallah nikuage kwa siku hii ya leo kusema dumu fi riayati llahi wa amnih. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.